Sasa ujenzi wa majengo unasimamiwa na sheria nyingi mbalimbali kwa sababu ya kukosekana sheria moja maalum, hivyo kusababisha usumbufu katika uendelezaji wa majengo na gharama zisizo za lazima kwa uendelezaji wa majengo. Kutokana na hilo, serikali kupitia Wizara ya Ujenzi iliamua uandaliwe mfumo bora wa kisheria wenye kanuni na miongozo inayojitosheleza utakaotumika katika usimamizi wa ujenzi wa majengo nchini. Ndugu wanahabari, pamoja na faida nyingi zilizopo, uwepo wa sheria ya majengo nchini utawezesha kuwepo kwa mfumo wa pamoja wa usimamizi wa ujenzi wa majengo wenye uwezo wa kudhibiti uharibifu wa mazingira, ubora, usalama na afya. Ndugu wanahabari, pamoja na sheria zinazosimamia ujenzi wa majengo nchini ni pamoja na sheria ya mipango miji, sheria ya afya na usalama mahali pa kazi, sheria ya zimamoto na uokoaji, sheria ya mazingira, sheria ya ukandarasi na usajili, pamoja na sheria zinazosimamia taaluma na wanataaluma katika fani za uhandisi, ubunifu majengo na ukadiriaji majenzi. Sheria hizi zinatoa mwongozo katika baadhi ya maeneo na kuyaacha maeneo mengine bila usimamizi, jambo ambalo linaifanya sekta ndogo ya ujenzi ya majengo inahusisha pia na ubomoaji wa majengo kutosimamiwa ipasavyo.
Katika utendaji wa serikali kuna taasisi nyingi na taratibu nyingi za sheria zinafanywa kwenye taasisi kwa nia ya kuboresha. Kwa nia ya kuboresha. Kwa hiyo tunapoongelea sheria ya majengo tunamaanisha kwamba itakuwa imeboreshwa ili vitu vingine ambavyo haviko kwenye sheria zilizokuwepo viweze kuingizwa mle ndani. Kwamba zipo taasisi ambazo zinasimamia labda wakandarasi, zinasimamia wahandisi, zinasimamia sekta, watu wote ambao wanashughulika kwenye sekta ya ujenzi. Lakini sheria inapokuja, maana yake mapungufu yaliyoko kule yanawekwa pamoja ili yaweze kuwa addressed pamoja. Na hilo jukumu litakuwa linasimamiwa na kuratibiwa na Baraza la Taifa la Ujenzi. Kwa mfano, tunapoongelea masuala ya hii sheria, amini utaratibu ambao tunataka kufanya sasa kuhakikisha wakandarasi wazawa wanashiriki vizuri kwenye miradi ya serikali mikubwa, ni kitu ambacho kitaongelewa pia kwenye sheria na kanuni ili iweze kuwa inafanyika kwa utaratibu ambao uko documented kuliko ambavyo haikuwepo awali. Sasa hivi inaenda kuwapa nguvu, itawapa nguvu wakandarasi na wote wenye taaluma katika sekta ya ujenzi, mpaka wauza vifaa, mpaka wote wanaotoa service katika sekta ya ujenzi.